بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجان. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بطبيعة الحال khutba ambayo kwamba ametoa ndugu yetu Sheikh Uthman ilikuwa ni khutba ambayo kwamba imesheheni na ni khutba ambayo kwamba imegusa sana masala ambayo kwamba yapo katika saha, yani masala ambayo kwamba tunaishi katika jamii. Unajua, katika hikma za hizi khutba za Aljumaa ni kutibu matatizo ambayo kwamba yapo katika jamii zetu, na khutba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara nyingi zilikuwa zikiendana na hali ambayo kwamba wanaishi katika mji ambao kwamba yuko ndani yake. Unajua, sasa hivi kumeingia mashakili katika masala haya ya khutba. Unakuta kuna mtu yeye ana khutba kile kitabu cha khutba cha Ibn Nubata al-Misri, basi yeye akija afungua tu kitabu kile cha Ibn Nubata asome, akimaliza barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim, intaha al-mawdu. Khutba zimeandikwa miaka 600 700 ambapo kwamba iliyofanya nini, iliyopita nyuma. Haangalii, je, khutba hii inaendana na waqi ulivyo, inaendana na hali ilivyo? Yeye akija tu khutba, kitabu cha khutba kimewekwa hapa, akija yosome kama yosome watu ruqya, akimaliza barakallahu li wa lakum, yalla, wanaswali juma, wanaondoka. Sasa unakuta hizo khutba mara nyingine hata watu huchoka, unaona watu husinzia tu katika nini, katika khutba, kwa sababu akimaliza yuarudia, akimaliza yufanya nini, yuarudia. Kwa hivyo kiasi ambacho kwamba akisoma tu mukaddima watu wajua khutba hii ni ile, basi intaha almawdu. Mtu angalia saa yake, anainama, basi asubiri Allahu akbar, Allahu akbar, iqama, basi wasala. Sababu unajua yale yale yasemayo, hakuna nini, hakuna mapia. Lakini masala kama haya ni masala mazuri sana. Khutba alirakiz masail mawili, na mimi insha Allah taala nitatoa mchango kidogo kwa dakika kidogo tu tuondoke, kwa sababu wakati wenyewe umesonga na bado tuna program zingine huko. Amarakizi katika mwanzo wa khutba kuzungumzia kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahamu shay, kitu cha muhimu zaidi ni kila mmoja aiangalie nafsi yake ama iulize nafsi yake, hal ana haqqan uhibbu rasulallah, je, mimi kweli nampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika riwaya ambayo kwamba ni sahihi, ambayo kwamba ipo katika kutubu sihah, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hadith ma'ruf. La yu'minu ahadukum, haiwezi kukamilika imani ya mmoja wenu kisawasawa, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi Muhammad niwe napendekeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mtoto wake, wa nasi ajmaina, na watu wote. Sasa hadithi hii ni tunaimba tutokea tukiwa wadogo, tukiwa chuoni, tunahifadhishwa, tunasoma na nini, wa hakadha, intaha almawdu. Lakini ukija kuipeleleza hadithi inataallaq na imani yako, inataallaq na nini? Inafungamana na imani yako, kwa maana yanapokuja maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kama yakawa yanapingana na maslahi yako, yanapingana na maslahi ya watoto wako, yanapingana na maslahi ya mke wako, riwaya inayotuonyesha kwamba yatakana uyatangulize maamrisho nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndipo kwenye mtihani. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajitambua. Je, ni kweli sisi tutanguliza maslahi ya maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko maslahi ya wazazi wetu na watoto wetu na famili zetu?
Ndipo tukasema kila mmoja ajiulize, hal ana haqqan uhibbu rasulallah? Je, mimi kweli nampenda Mtume? Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Al-Qur'an Al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie hao umma wako, e Muhammad, ikiwa nyinyi kweli mwasema mwampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkishanifuata mimi, Mwenyezi Mungu atapenda, mtapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtapata msamaha wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Kumbe mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata. Maana unajua ikhwa, yani kuna baadhi ya mambo lazima tuambiane ukweli. Kumpenda Mtume si kudai tu, sisi na Mtume, Mtume na sisi, mwaimba mwaruka ruka na nini, kweli haya ndio mahaba ya Mtume? Maana kuna watu wakishafanya hivyo basi, na asiyekuja pale kusema Mtume na sisi, sisi na Mtume, huyo hampendi Mtume. Ikhwani, hatudhihaki haya mambo kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa nayo mpaka sasa, twafanya nini? Twafanya. Hatudhihaki kitu. Sisi pia twaimba sisi na Mtume, Mtume na nini? Na sisi. Lakini je, tunachokisema ni kwamba je, hapo ndo huishia hapo? Yaani tukishasema Mtume na sisi, sisi na Mtume, ndo tayari mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakati mtu hata zile sunan ambazo kwamba yani hazina shida kama kablia na nini na baadia, mtu muulize mara ya mwisho lini kuswali kablia na baadia, aanza kufikiria. Huyo huyo ambaye kwamba asemaye Mtume na sisi, sisi na Mtume. Tuko vizuri sana eh? Lakini ukimuuliza mara ya mwisho kuswali nini, witri lini? Unajua witri ni katika sunna ambazo kwamba ni muakkada, zimekokotezwa. Bali katika madhhab ya alimamu Abu Hanifa rahimahullahu taala, witri ni wajib. Witri ni nini? Ni wajib. Kwenye madhhab yetu sisi Shafiia tunasema witri nini? Ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa, yani sunna iliyotiliwa mkazo. Kwa Abu Hanifa ni wajib. Sasa wewe uulizwa mara ya mwisho lini kuswali witri? Wakati uchache witri ni raka moja. Uchache witri nini? Raka moja peke yake. Raka moja inachukua dakika ngapi? Je, kweli wewe unampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mara ya mwisho kuswali salatu laili lini? Fikiria mwenyewe, hal anta haqqan tuhibbu rasulallah? Mara ya mwisho kufunga Alhamisi na Jumatatu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi lini? Hal anta haqqan tuhibbu rasulallah? Jambo kweli ulivyo ni kwamba kusoma maulidi na kupiga matwari haitoshi kwamba ndio upeo wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, twapiga matwari hata sisi, twasoma maulidi na tuna hafla za maulidi katika majumba yetu na katika family zetu haka, lakini huko siko ndo upeo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni katika madhahir, ni katika madhahir ya kumpenda Mtume, lakini hakikatan ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ittiba'uhu, ni kumfuata. Tuko vizuri sana ikhwani fillah. Kuna baadhi ya mambo mathalan, kuna baadhi ya watu mathalan kufuga ndevu mathalan, sisi tunasema si wajibu, sio nini? Si wajibu, nini? Ni sunna, sunna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu wakiambia kitu sunna, yani inakuja mafumo kwamba nikitaka nitafanya, nikitotaka sitofanya nini? Sitofanya. Ndio mafumo ya nini? Ya sunna. Sasa kweli, je, wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu riwaya na Qur'an inatuonyesha kwamba ikiwa kweli unampenda Mtume takana mfuate, na mpenzi huwa hana khiari kwa mpendaye. Tasil ilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la amri fi alqiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu inna almuhibba liman yuhibbu muti'u. Lau ingelikuwa mahaba yako ni ya kweli ungemtii, kwa sababu yule mpenzi kwa yule ampendaye anatii. Mpenzi huwa hana sunna kwa mpenzi wake, hapana. Kila awamiri za mpenzi kwake huwa nini? Huwa wajibu. Bwana, naomba ukirudi niletee kitu fulani, asemi ana khiari.
Sababu si amri ya Mungu na mtume hii, na khiari nikitaka nitale. Ni wajibu. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana kuna baadhi ya watu shekhe hudhihaki sunna ndevu mathalan, kuna baadhi ya watu hufanya nini? Hudhihaki. Mshana mtu anadhihaki alafu hana hata habari. Mwingine anauliza kwa nini unanyoa ndevu wewe shekhe mkubwa unachoani? Asema nafanya kasidi kwa udhi tu. Salala. Yaani waacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kumudhi fulani. Mtu anambia kasidi nafanya hivi kasidi kwa sababu ya kuudhi tu. Sasa masala si kumuudhi fulani kumridhisha fulani. Masala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama basi wewe umeshindwa kufanya, hiyo ni taksiri yako umefanya. Usiwadhihaki wale ambao kwamba wamefanya wanaachilia ndevu, usiwadhihaki. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si masala ya kudhihaki. Mathalan, kuvaa nguo ambayo kwamba iko chini ya nini? Iko juu ya kaabi mbili. Ni sunna kama ilivyovaa. Iko juu ya kaabi. Unajua kuna baadhi ya watu wanaelewa vibaya masala ya sunna ya nguo. Nguo sunna ni kwamba isivuke kwenye nini? Kwenye kongo mbili. Tuko vizuri sana. Hapo ndio sunna, juu ya kongo mbili isivuke, ikivuka hiyo inakuwa imekhalifu. Lakini hakuna kwamba lazima kwamba wewe kila mmoja lazima avae kanzu kidiku namna hiyo, si lazima. Hizi sunna. Tuko vizuri sana. Si, hakuna sunna kuvaa kanzu ni kidiku. Sunna ni kwamba nguo isifanye nini? Isivuke. Na ni masala marefu tabani katika fiqh haya. Sasa kuna baadhi ya watu hudhihaki. Unakuta mtu shekhe lakini amevaa kanzu kama baibui na buruta chini. Na buruta kabisa chini huko. Na si kwamba labda ameshindwa kwenda kuipunguza ikawa juu ya kabe, anafanya kusudi tu. Ushaona? Ili watu fulani wakimuona wafanye nini? Waudhike. Sasa jamaa, masala haya si kuudhiana, masala haya ni masala ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndio pale pale tunarudi, hal haqqan nahnu nuhibbu rasulullah? Je, sisi kweli tunampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hizi ni baadhi ya tambihati chache tu ambazo kwamba yatakikana tukitoka hapa kila mmoja aende akafanya nini? Akajifikirie ni sunna gani katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo kwamba ana uwadhibu alaiha, mimi nadumu nazo hata uweze kusema neno hili, mimi nampenda Mtume. Hadhihi kalimatun adhima, hili neno kubwa sana jamaa, si jepesi hivyo tunavyolichukulia. Sunna gani ambayo kwamba unaidumisha wewe mpaka unafikiria kusema mimi nani? Ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika muktadha huo tujitahidi kudumu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujitahidi kuwafanyia wema wazazi wetu, tujitahidi kuwafanyia ihsani wazazi wetu, hata tuwe katika wale ambao kwamba watakokuwa katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ambayo kwamba manabii na mitume wote hakuna yeyote atakayethubutu kutoa uombezi kabla nani? Kabla ya Rasulullah. Siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema ana laha, ana laha. Allahu akbar, yawma alhasrati wan nadama, siku ya hasara na majuto. Huwezi kuwa katika chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huna radhi za nani? Za wazazi wako. Kuna watu tunaoswali nao hapa usiku na mchana, lakini hawana radhi na nani? Hawana radhi na wazazi wao. Na kuna baadhi ya watu sasa wenye mirengo fulani imekuwa ni kawaida katika kundi lao kuto kuelewana na wazazi wao. Unakuta mtu ametoka ameenda kusoma siku mbili tatu, anarudi anaambia wazazi wake, nyinyi bwana, imani yenu haijafanya nini? Haijakamilika. Kuna baadhi ya vijana wameenda warudi, waambia wazazi wao, njooni niwasilimishe, njooni niwasilimishe kwa sababu imani zenu haziko kamili, na yule shekhe wenu ambaye kwamba anayewaswalisha pia ni mushriki, ni kafiri. Kaambia basi na ndoa pia njoo tufungishe upya, kwa sababu hao ndio waliotufungisha ndoa. Ushaona? Kwa maana hiyo na wewe pia si mtoto wa nani? Wallahi kuna watu wamerudi ambao wazazi wao njoo niwasilimishe upya. Kaambia basi njoo tu nimuite mama yako tuketi tufungishe ndoa pia upya. Haka. Kuna ya adi adi jidda jidda jidda. Mtu anarudi, wewe mushriki, wewe kafiri, kadha kadha kadha. Sheikhna habibi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ikiwa mzazi wako ni kafiri kafiri, si Muislamu ambaye kwa mnatofautiana madhehebu, nani? Kafiri kabisa, si Muslim. Unaambiwa kwamba Wakikulazimisha umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shirki, usifanye nini? Usiwatii. Lakini baada ya hapo wasahibuhuma fi dunya maarufa, wakikwambia ufanye shirki usifanye, lakini baada ya hapo wakishatoka tu kwambia mshirikishe Mwenyezi Mungu usiwatii, lakini baada ya hapo unarudi pale pale kuishi nao kwa nini? Kuishi nao kwa wema. Lakini kuna watu hivi leo hawasalimiani na wazazi wake, yule mtu wa bid'ah. Subhanallah, hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mrengo huo au kwa mfumo huo ndio watu wataifuata sunna? Kuja kuambia watu ni washirikina makafiri kadha. Watu hawaelewani na wazazi wao, watu hao wameparaganyisha majumba, famili hazielewani, watoto hawaelewani na mama zao, hawaelewani na baba zao. Wallah, mimi dakika zimeenda, sipendi kuchukua muda mwingi, lakini katika muktadha kama huo kuyaweka mambo sawa, ushaona, yani hatuwezi kurudi katika usawa hata nadaa niqata ala alhuruf. Lazima ifikie wakati sasa nukta tuziweke juu ya nini? Ya herufi. B tuweke nukta chini moja, T tuweke nukta mbili juu, Th tuweke nukta tatu juu, ndio tuweze kurudi tukae katika nini? Tukae katika mizani. Mimi kabla ya mwaka mmoja au miaka miwili, kuna bwana mmoja rafiki yangu sana, na ni katika masharifu Ahlul Bait. Sasa alitaka kuniozesha binti yake. Niambia, vipi Sheikh, umeoa? Nikamwambia bado sijaoa. Akamwambia basi mimi na binti yangu ni hafidh al-Quran mashaallah kadha kadha kadha, nataka nikafanya nini? Nataka nikuozeshe. Basi tulikuwa tunaongea hivyo, mimi nikachukulia kama ni jokes tu. Lakini kuna sahibi yangu mmoja ambaye kwamba yeye umri wake ni mkubwa, rubama wanalingana na yeye. Akamtuma akamwambia, bwana, mwambia rafiki yetu kadha kadha, lakini najua yeye anachukulia nini? Ni jokes. Kwa sababu masala haya pia siku hizi hakuna. Ni katika sunna taban ambazo kwamba pia zilizofanya nini? Zilizofishwa. Yaani mtu kuwa na binti yako kisha ukamwona mtu amenyoka akamwambia, bwana wewe nilivyokuwa tulivyoamiliana, kuna binti yako, kuna binti yangu wallahi inaendana na wewe, nataka nikakuozeshe. Yaani hii sunna imekufa, na ikitokea hivi watu wanafanya nini? Nashangaa, anamnadi binti yake, kuna nini mpaka aje aniambie kadha? Kumbe sunna Sheikh, sunna zamani kulikuwa adi jidda jidda jidda. Sasa ile bwana alipokuja kuniambia hivyo, nikaona hii kweli kitu ni iko serious. Tukaja mara moja tukaketi kikao kadha kadha, tukaratib, basi tukaenda tukapeleka khitba posa. Tena khitba ikawa ni khitba ya sunna kabisa, hakuna masala ya kupeleka vibarua vile siweke 200, masala ile udalali na nini hakuna, ilikuwa ni khitba ya sunna kabisa. Najua kuna shekhe sasa hivi kuna baadhi ya mambo lazima tuambiane ukweli. Haya mambo haya ya vibarua hivi lazima mtu ataka kwenda kuposa. Kwanza mposaji huendi, inabidi utume madalali. Hao madalali wanakuwa na kibarua. Kile kibarua kinakuwa kinarushwa ambayo kwamba ya kuwavutia watu waweze kufanya kukisoma kibarua. Haya ni mambo ambayo kwamba ni tawaghit, ma anzalallahu biha min sultan. Haya ndio yanakwamisha mambo mingi katika jamii kwenda mbele. Mabinti hawaolewi, vijana hawaowi. Sasa hakukuwa na masala ya vibarua wala na masala ya udalali na vitu. Ni khitba ya sunna. Khitba ya sunna ni mimi, labda wewe mjomba wangu, wewe nani yangu, ya Allah, tunachukuana, mnanipeleka pale. Jamani, tuna hili, tuna hili, wewe huko. Yaani hii ndio khitba ya sunna. Hakuna mambo marefu, tunapangana mahari kadha kadha, basi intaha almawdu. Sasa baada ya hapo, binti kumbe ni katika mrengo huo, mama yake ni hao katika mrengo huo mwingine. Sasa na yeye amenyesha kweli kweli ile nini, ile itikadi. Sasa kabla ya hapo ishawahi kutokea baadhi ya migogoro, lakini yule baba akaisolve. Migogoro ni kwamba kule mama waliachana taban, kwa sababu hivyo hivyo ya mirengo na mzee wake. Sasa ameambiwa kwamba babako ni kafiri, ni mushrik, masufi hawa ni washirikina wanaabudia makaburi. Kwa hivyo sasa katika kamali ukamilifu imani yako inabidi mchukie yule mzee wako kabisa. Sasa ikaenda ile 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 ikaenda, lakini yule baba akajaribu kusolve kwa yule binti mkubwa, lakini binti mdogo alikuja akamfuata akamwambia kabisa, wallahi mimi nakuchukia kweli kwa ajili ya Allah. Anamwambia babake, uqsim billahi wa rabbil kaaba, alipo katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya khitba, binti akadhihirisha muwafaka kwa sababu kulikuwa kuna maami zake, kuna kadha kadha. Baada ya hapo akarudi kwa mama yake, kaambia kuna nini? Akaambia hivi na hivi na hivi. Yaani mambo haya tulikuwa tunagombana sasa hivi kisha uolewe na mushrik. Basi wakaleta mtu mwingine akaja akafanya khitba.
Khitba ala khitba. Taban katika fiqh ni haramu. Ni haramu mtu unajua fulani ameposa pahali fulani kisha uende kufanya nini? Alkhitba ala alkhitba katika sheria ni haramu. Allahumma isipokuwa yule mtu wa kwanza alioposa akijivua akisema bwana mimi sitaki tena kuoa pale, unaweza kwenda kuposa. Lakini unajua pale kuna posa ya mtu kisha na wewe unaenda kufanya nini? Kuposa. Hii ni haramu katika sheria. Lakini sasa wale waliomleta yule mwingine alikuwa ni mtu ako na senti nyingi, ako na pesa nyingi. Basi ikaja sasa mizozo, migogoro. Sema sasa mimi hapa nitakuwa siwezi. Wale wakaja kwa yule mzee kuja na pesa nyingi sana, yule mzee ananieleza. Naye alhamdulillah ni mtu ambaye kwamba ako kiasi, ako na uwezo. Wakaja na briefcase ya mapesa. Amwambia bwana mzee, tumekuletea hii kama zawadi tu. Basi akawaita akamwambia, bwana, najua huyu ni binti yangu, siwezi kumpeleka isipokuwa katika mikono ambayo kwamba iko salama. Siwezi kughuriwa na pesa kwa sababu hii si bidhaa, huyu ni binti yangu, ni binti yangu, ni mwanangu ya. Hata ukiniletea fedha kiasi gani hakuna kitu kitakuwa thamani zaidi ya nani? Ni binti yangu. Nawashukuru kwa hii zawadi, lakini nende nayo. Mimi kwa sasa sina uhitaji, naweza kutafuta watu ambao kwamba wenye uhitaji. Yale masala yakaenda hivyo. Mwisho sasa wale watu wakakata shauri kwenda kuoa wenyewe kule kwa mama. Wakasema kwamba bwana, tunasumbuka nini wakati huyu mtu mwenyewe ni mushriki? Ushaona, wakati mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, walaamini baadhi yao watasimamiana wenyewe, ni mawali baadhi yao kwa baadhi nyingine, na makafiri ni wao kwa wao, kwa hivyo yule hatuhusu. Wakaenda wakaoa, wakaenda naye. Yule akasikia tu, bwana, binti yako fulani ameolewa. Basi yule mzee yani kada ayamuta yani min alhuzn, kurubia kupasuka na nini na huzn, binti yangu umemuoa bila idhini yangu wala ruksa yangu, ndio mushrik. Basi wakaondoka na ile masala ikafanya nini, ikaishia hapo hapo. Ni masala ambayo kwamba ana ayashtu. Akanambia sasa, huyu kanaambia huyu ndo alikuwa ananisikiliza kidogo, ndo kashaenda. Huyu mdogo sasa anasema huyo ndo hata kunisikia, yani kukaa na mimi hivi, hata nikimwita hawezi kuja. Na kashaniambia kabisa, wewe nakuchukia kweli kweli kwa ajili ya Allah. Je, hawa mabinti hiyo misimamo hawakuitoa wao wenyewe, la, wamefundishwa na watu. Wamekalia viti kama hivi, membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaofundisha watoto hukukul walidain, kuwakosea wazazi wao. Unajua haya mambo zamani tulikuwa mimi zamani nilikuwa navyohadithia naona kama mambo ya theory tu. Lakini shekhe, hili ni swala limetokea mimi binafsi, yani ana amrun ayashtuhu, limetokea mimi binafsi. Sasa jamaa, ikiwa tutafikia katika hali kama hiyo, tuenda wapi? Alafu yote haya machafu yanayofanya hivyo, bismillahi wa rasuli, kwa jina la Mungu na nani? Na Mtume. Bismi da'wati rasulillah, kwa jina ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo kamili. Bismi da'wati ila ittiba'i manhaji salaf, sisi tuwalingania watu wafuate mwenendo ule ule ambao kwamba masahaba walikuwa wakifuata. Masahaba walikuwa hivyo. Kwa hivyo Sheikhna, kuna baadhi ya mambo tunaweza tunazungumza, lakini kuna baadhi ya mambo kama haya tunaweza tukasema tuyafumbie macho, lakini uhalisia ulivyo, matatizo mengi pia sasa hivi yanatokana na hiyo mitizamo. Yanatokana na nini? Na mitizamo. Wewe ukiwa na mtizamo fulani hukatazwi kufuata mtizamo, lakini usimlazimishe mtu kufuata nini? Ikiwa dini yenyewe Mwenyezi Mungu hakumkalifisha mtu kwamba lazima mtu asilimu, hapana, la ikraha. Ikiwa katika dini hakuna kulazimishana, je, katika kufuata madhehebu? Yaani Waislamu karne na karne, shekhe, walikuwa hawajui imani, hawajui Uislamu. Haya, hao ndio waliokufundisha alifu wafu walikuwa ni washiriki, hawajui Uislamu. Wewe ndio umeenda siku mbili tatu, shekhe, umesoma visandwich viwili vitatu, sasa wewe ndio mufti dunia wal akhirah. Jamaa, tuangalie tuendako, na tutakuja kuulizwa. Sisi ni masuluna amama Allah, tutakuja kuulizwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tufikirie sana. Unajua hadithi katika Bukhari katika kitabu al-Haudhi kuna hadithi karibu 9 au 8 zimefuatana kwamba kuna watu siku ya kiyama watafukuzwa katika birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataenda hivi, anakaribia Tunajua birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama ambapo kwamba ataonyesha waumini, mtu ambaye kwamba atakunywa maji yake hatosikia kiu tena baada ya hapo. Sasa kuna baadhi ya watu watakurubia katika ile birika, watazuiliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, watu wangu, kwa nini mnaozuia? Ataambiwa, haujui walichokifanya baada yako, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui waliozua baada yako. Innahum ghayyaru wa badalu, walibadilisha maamrisho yako wakachakachua maamrisho yako. Kwa maana si kwamba watakaozuiwa si watu tu wa kawaida, ni watu ambao kwamba walikuwa wakisema hivi qala Allahu qala Rasulullah. Ni watu ambao kwamba walikuwa wakisimama katika membari ya Mtume wanasema tunamwakilisha Mtume. Ghayyaru wa madha wa badalu. Kwa hivyo tutahadhari sana tusije tukawa katika hawa watakaofukuzwa katika birika la nani? La Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale ambayo kwamba ni machache lakini yakajulisha, na mpaka sasa ishakuwa ni mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.